Kongamano la sita la maombi ya kitaifa litang'oa nanga Jumatatu juma lijalo katika uwanja wa michezo wa Afraha mjini Nakuru. Kongamano hilo ambalo limeandaliwa na huduma ya MBCI litachukua juma moja na linatarajiwa kuhudhuriwa na maelfu ya Wakenya kutoka katika kaunti zote 47 nchini. Tupate taarifa hiyo.
Viongozi wa kanisa wakiwemo maaskofu na makasisi kutoka madhehebu mbalimbali leo walijumuika kwenye staftahi mjini Nakuru kushiriki kilele cha maandalizi ya mkutano wa maombi utakaong'oa nanga rasmi tarehe 30 mwezi huu wa Julai hadi tarehe 5 mwezi ujao wa Agosti. Akihutubia waandishi wa habari akiwa ameandamana na viongozi wengine wa kanisa, Mtume John Kimani William aliwahimiza Wakenya kutumia fursa hii kumshukuru Mungu na kuombea taifa kutokana na changamoto kama vile ufisadi.
Najua Wakenya wengi wanauliza, bado tunaendelea kuomba na uchaguzi umeisha. Nchi haiombewi kwa sababu ya uchaguzi, nchi huombewa ndiyo mapenzi ya Bwana yatimie, na pia zaidi tunaombea Kenya iingie kwa hatima yake. Na pia mambo yale tunaona yanaendelea hapa Kenya yanahitaji maombi. Mambo kama ya corruption tunaona vile ambavyo viongozi wetu wanapigana nayo. Kama kanisa pia tunaomba ya kwamba jinamizi la corruption litakwisha.
Hoja ya Mtume Kimani aidha ilisisitizwa na mwenyekiti wa kamati andalizi ya kongamano la kuombea taifa, Askofu Jesse Ireri, ambaye alielezea umuhimu wa kukabidhi kwake Maulana masuala nyeti yanayoathiri taifa.
And what we are saying is that we pray for this nation because God has said Kenya shall be the springboard of revival. Kenya is a lighthouse of Africa. Kenya is a father nation. These are the ones that we have heard God speak. And therefore we know to birth this, what God has said, it is the church to pray and to prevail and travail in prayer. And that's why we have decided every year we shall be praying.
Maelfu ya Wakenya wamekuwa wakihudhuria mikutano ya kuombea taifa. Mbali na mikutano katika miji ya Nakuru na Nairobi, matembezi maalum na maarufu kama Jesus March yameweza kuandaliwa katika kaunti mbalimbali. Matokeo yake yamekuwa dhahiri, hasa ikizingatiwa amani na maridhiano ambayo yamekuwa ikishuhudiwa kati ya viongozi na miongoni mwa Wakenya kwa jumla. Baadhi ya maaskofu na wachungaji waliohudhuria staftahi ya leo walisisitiza umuhimu wa Wakenya kushiriki mkutano huu, huku wakitoa wito kwa waumini kufika kwa wingi.
This hour again, we just want to take the opportunity to invite all of you for this prayer time. Prayers break everything. We want to invite every member of the community and the county and the nationality, every citizen, that prayer time is important time.
Tuwaita Wakenya wote wiki hii, maombi sio wachungaji peke yao. Maombi ni kwa kila Mkenya.
Ni nafasi nzuri yetu kuja tujumuike pamoja kama mwili wa Kristo, tuombe pamoja kwa ajili ya kutimiza hatima ya nchi yetu ya Kenya.
Na pia katika kongamano hili ambalo nina maombi, tuna mzigo wa kuombea nchi yetu ya Kenya.
Tunajitenga tuombee makanisa yetu, taifa yetu, familia zetu na mambo yote ya uchumi.
We can come to his courts with praise because indeed the Lord has been good.
Watumishi hao wa Mungu pia waliwahimiza wanasiasa kusitisha siasa za mwaka 2022 na badala yake kuwasihi kutilia maanani kuwahudumia Wakenya.
Kama viongozi wamechaguliwa, ni vizuri wafanye kazi. Tungojee 2021 huko tunapokaribia 2022 waombe kiti tena, tuwapatie viti kulingana na kazi ambayo wamefanyia Wanjiku.
Ni wajibu wa kila Mkenya kuweza kuhusika katika kuombea taifa. Na kutokana na mkutano ambao umeweza kufanyika katika hoteli ya Nuru Palace katika mji wa Nakuru, waskofu, wachungaji na vile vile viongozi wa kanisa wameweza kutoa wito kwa Wakenya kuweza kufika katika mji wa Nakuru kuanzia juma lijalo ili kuweza kushirikiana katika kulikabidhi taifa kwake Mwenyezi Mungu. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka mji wa Nakuru, jina langu ni Mangicho Mola.